Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba mashambulio mabaya ya anga ya Israeli na mashambulio ya Hezbollah yameibua hofu kwamba huenda usitishaji mapigano nchini Lebanon ukasambaratika. Watu 10 wameuawa kusini mwa Lebanon siku ya Jumatatu usiku, Wizara ya Afya imesema, baada ya Israeli kufanya mashambulio makubwa zaidi ya anga tangu pande zote mbili zikubali wiki iliyopita kumaliza mzozo wa miezi 13. Jeshi la Israeli lilisema liliwashambulia wapiganaji wa Hezbollah maeneo ya kurushia makombora na miundombinu na kuitaka serikali ya Lebanon kuzuia kile ilichokiita shughuli za uhasama za kundi hilo. Hezbollah imerusha makombora mawili kwenye kambi ya jeshi la Israeli katika eneo la mpakani linalozozaniwa, ikisema ni onyo juu ya kile ilichokiona kama ukiukaji wa mara kwa mara wa mapatano kwa upande wa Israeli. Hakuna majeruhi walioripotiwa. Marekani, ambayo pamoja na Ufaransa ilipitisha makubaliano hayo na inafuatilia, inasema kwa kiasi kikubwa usitishaji mapigano ulikuwa ukiendelea licha ya ghasia. Mzozo huo ulianza tarehe 8 Oktoba mwaka 2023 pale Hezbollah iliporusha makombora kaskazini mwa Israeli kuwaunga mkono wa Palestine huko Gaza, siku moja baada ya shambulio baya la mshirika wake Hamas katika eneo la kusini mwa Israeli. Israeli ilianzisha mashambulizi makali ya anga na uvamizi wa ardhini dhidi ya kundi hilo. Mamlaka za Hezbollah zinasema zaidi ya watu 3960 waliuawa, wengi wao wakiwa raia. Mamlaka ya Israeli inasema zaidi ya wanajeshi 80 wa Israeli na raia 47 waliuawa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.